So lazima pia katika kufanya kwako maamuzi uwe una utambuzi unaoujua kupitia Biblia. Na Biblia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 115 mstari wa 16 inasema mbingu ni za Mungu bali nchi amewaachia wanadamu. Yaani mbingu ni za Mungu ila nchi amewaachia wanadamu. Niliwaza sana. Kwanza nikawaza sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Afu nikaja kwenye hii Zaburi 115 mstari wa 16 pale inasema mbingu ni za Mungu bali nchi amewaachia wanadamu. Hapo nikapata ile concept ya maamuzi kwamba chochote ambacho kinaendelea kwenye dunia hii kinatokana sana sana na maamuzi ya wanadamu. Kwa sababu kwanza tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tuna utashi, tuna mipango na tunaweza kufanya maamuzi. Hiyo ni moja. Pili, chochote ambacho kinaendelea kwenye huu ulimwengu huwa kinapangwa sana na wanadamu, alafu Mungu anakibariki. Kwa mfano, ukiangalia sehemu ambazo kuna barabara zinapita au tuseme train inapita, sehemu zingine zinakuwa ni miamba kabisa. Umeona? Hakuna sehemu au vitabu ambavyo vimeandikwa kwamba Mungu ameumba dunia, barabara zitakuwa zinapita hapa, si unanielewa? Lakini ni mwanadamu mwenyewe aliamua kwamba barabara lazima zipite hapa. Akasema treni hapa lazima itoboe huu mwamba, itoboe huu mlima, ipite hapa. Hapo ndio nilipata hiyo concept ya kwamba mbingu ni za Mungu lakini nchi amewaachia wanadamu. Kwa sisi katika ulimwengu tuna kila sababu kubwa sana ya kupata maarifa yatakayotuwezesha kujua kwamba huu ni mlima tunatakiwa kupitisha barabara. Si unanielewa vizuri eh? Yes. Na sisi tunashukuru Mungu kwa sababu hii concept watu wengi wameishi zamani. Sisi tumezaliwa kwenye kizazi ambacho tumekuta kila kitu kipo, simu zipo, TV zipo, kamera zipo kama hivi, mitandao ipo, umeona, hadi vocha zipo, hadi bando zipo. Umeona? Yaani tumeumbwa kwenye dunia ambayo kila kitu kimeshawekwa. Na watu wote unaowaona wamebuni hivi vitu unavyoviona, magari, manyumba, si vitu gani, walielewa hii concept kwamba mbingu ni za Mungu lakini nchi amewaachia wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu angeamua tu alale porini, Mungu angekuwa hana shida yoyote. Umeona? Mwanadamu angeamua kwamba Dar es Salaam isiwe hapa, Dar es Salaam ikajengwe kuanzia Bagamoyo kwenda mbele. Ni mwanadamu tu angeamua, lakini Mungu angebariki kile ambacho mwanadamu amewaza na kukifikiria. Nadhani unanielewa vizuri. Kwa hiyo kama sisi wanadamu ndo tunaoamua kwamba mji huu uwe hapa, barabara hii ipite hapa, jengo hili lisimame hapa, jengo hili liende hivi, hiki kiende hivi. Na maamuzi hayo yote mengi yanakuja kutokana pia na kile ambacho nilikwambia, maarifa. Watu wa zamani walipata nafasi sana ya kujifunza. That's why wakaweza kutengeneza taratibu na sheria kwamba ukijenga jengo la namna hii lazima ufuate sheria hizi na hizi ili isianguke, kwa sababu mwanzo watu walijaribu, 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 mwisho wa siku kila wanapojaribu wanajifunza, wanaweka standard. Wanapojaribu wanajifunza, wanaweka standard. Hata sisi kwenye maisha natakiwa iwe hivyo. Unapojaribu unajifunza, unaanguka, unaweka standard. Unajaribu, unajifunza, unaanguka, unaweka standard. Umeona? Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa mwanadamu. Kupitia hii concept ambayo tunaisoma hapa kwenye Zaburi ya 115 sura ya 10 mstari wa 16 inayosema mbingu ni za Mungu bali nchi amewaachia wanadamu. Kwenye Zaburi 115 sura ya 16 anaposema mbingu ni za Mungu na nchi amewaachia wanadamu, maana yake anamaanisha vitu vyote vinavyoonekana ndo nchi amewaachia wanadamu. Vitu vyote vinavyoonekana ni nchi amewaachia wanadamu. Mbingu ni za Mungu, maana yake mbingu ni nini? Mbingu unaijua? Ushawahi kufika? Mbingu ni ulimwengu wa kiroho, ulimwengu usioonekana. Si unanielewa? Yes. Sasa ulimwengu usioonekana unafanya kazi supportive kabisa na ulimwengu unaoonekana. Maanake ndio maana anasema hapa, unachokifungulia duniani kinakuwa kimefunguliwa mbinguni. Unachokifungulia duniani kinakuwa kimefunguliwa mbinguni. Unachokifunga duniani kinakuwa kimefungwa mbinguni. Si unanielewa? Kwa hiyo unachokifunga kwenye ulimwengu unaoonekana kinafungwa pia kwenye ulimwengu usioonekana, na unachokifungulia kwenye ulimwengu unaoonekana kinafunguliwa kwenye ulimwengu usioonekana. Sasa watu wengi huwa tunapata nafasi ya kumuomba Mungu, kwenda mbele zake na kuomba sana.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba katika ulimwengu wa roho, naita vitu, naita vitu. Kwa hiyo unakuta tunafungulia vitu mbinguni wakati tunatakiwa kufungulia vitu duniani. Kwa mfano, fungua biashara, kaa pale afu sema, Mungu, katika jina la Yesu Kristo, biashara yangu ni hii hapa, naibariki. Na umesema neno lako kuwa nitakacho kifungulia katika dunia kitakuwa kimefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo naomba katika ulimwengu wa macho nimefungulia hii biashara, naomba sasa na wewe Mungu katika ulimwengu wako wa roho uibariki biashara hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hautakiwi maombi yako uyaelekeze katika ulimwengu wa roho sana. Maelekezo yako na au maombi yako sana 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 yanabidi yaendane na mwenendo wako ama na matendo yako. So unaomba according maandalizi yako, unaomba kulingana na maandalizi yako. Kama umesoma vizuri, umesoma, una uhakika umesoma, maana yake hapo unaweka kitu kinachoitwa imani.